Hii ndio insha uliandika kuhusu madam.
Eh.
Na kila zaidi mko na maneno kweli.
Unaona handwriting yangu? Najua kuandika, hata juzi niliandika upside down wakasaisha, nimepata yote.
Sasa nikuulize kweli, hata kama nikuandika kuhusu madam.
Eh.
Angalia vile ulikuwa unaambia madam ati madam nimejipanga, wewe hata unaweza naweza hata kufanya nini? Nini? Naweza?
Naweza kufanya kichungi. Mimi naweza kufanya kichungi.
Sasa vitu kama hizi ndio ulikuwa una expect mimi nizaishe kwa nini? Spot.
Si walisema insha mwalimu tuandike kuhusu madam. Nikasema
Ati unasema madam wewe ni mrembo sana. Sijui.
Yes, madam ni mrembo.
Atuache nikufundishe, atuache kufundisha ukue.
Mwalimu wa Kiswahili alisema ati unaweka nini uzuri wa insha, yani ikuwe na ladha. Mtu akisoma kama mweusi tititi, mweupe pepepe, mweupe kama theluji.
Sikiliza. Hii mambo ya kuandika kwamba wewe mambo yako kwamba unasifia madam, hiyo sio mzuri.
Si ndio? Si nyinyi mlitupea insha niandike kuhusu madam.
Unajua unaanza kuwa na mawazo mbaya.
Amepepa. Ona hapa amepepa.
Hebu soma hapo uliandika tini, hebu soma mwenyewe. Sitaki kusoma, wewe mwenyewe soma tu.
Madam amepepa huku nyuma ni kama anahama.
Unaona kitu yenye uliandika? Hiyo ni nini? Hiyo ni insha gani?
Yako amepepa huku nyuma.
Amebeba nini? Eh?
Yako amepepa.
Wewe kijana, kijana.
Mwalimu wapi unaniingilianga? Sasa hii ni nini?
Hebu ingia chini ya meza.
Mwalimu.
Ingia chini ya meza. Ingia hapo, ingia hapo, nataka kunyorosha viboko mingi sana hapo.
Mwalimu.
Ingia.
Allah.